Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 6. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma, wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayeviringisha lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba ametangulia kwenda Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao. Wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Hilo ndilo neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, tumejikuta katika mwezi huu wa 4 tarehe 4 kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ambaye tumesafiri naye katika njia ya mateso kwa muda wa siku 40, ambaye jana alionekana kushindwa, alionekana kuongomelewa msalabani, hata kuvuliwa nguo, lakini baada ya siku tatu ukweli hauwezi kubaki kaburini. Ukweli hauwezi kufungwa na kuta za kaburi, maana ukweli ni kitu kikubwa mno. Ukweli ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye amefufuka na ambaye alisema tangu awali kwamba yeye ndiye njia, ukweli na uzima, katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari ule wa 6. Katika somo lile la kwanza tulilolisikia linatueleza uumbaji kwa sura na mfano wa Mungu. Mwanadamu ni moja ya viumbe walioumbwa na Mungu. Mungu ameumba mbingu na dunia, ameumba bahari, ameumba mambo mbalimbali, mito, misitu, nyota, mwezi na anga. Lakini binadamu ameumbwa tofauti na hawa viumbe wengine. Binadamu akapewa mambo matatu ambayo ni utashi wa kuchagua mema na mabaya ili aweze kutenda mema na aache mabaya. Akapewa sura na mfano wa Mungu. Katika viumbe vyote binadamu amepewa sura na mfano wa Mungu, lakini pia binadamu akawekwa juu ya mali zake zote, yaani atunze mali za hapa duniani, kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo sura 2 mstari wa 24 hadi 28, na hasa pia katika kitabu cha Mwanzo sura 2 mstari wa 15, Mungu alipomweka mwanadamu katika ile bustani ya Edeni akamwambia ailime, aipande na aitunze. Na somo lile la pili tulilolisikia linaeleza baada ya binadamu huyu kuumbwa, anapitishwa katika testi, anapitishwa katika majaribu.
Ambayo jaribu kubwa lilianza na Ibrahimu. Lilianza kwa Ibrahimu ambaye alijaribiwa baada ya muda mrefu hajapata mtoto. Alipoenda kumpata mtoto Isaka, ndiye anayeambiwa amtolee mtoto yule yule aliyempata kwa pekee, hakuna mkubwa wake wala mdogo wake, ni huyo pekee aliye naye, aweze kumtolea sadaka katika mlima wa Moria. Na Ibrahimu anatii. Ibrahimu anatii na anaenda. Tunajua anakutana na mtoto, anamuuliza njiani, baba, mbona hatuoni mwanakondoo? Kuni tunazo, kisu tunacho, lakini mwanakondoo akwenda kuchinja huko mlimani yuko wapi? Baba anamwambia twende mwanangu, tutakuta huko mbele, tutakutana naye huko mbele. Kwa kweli baba Ibrahimu ni baba wa neema ya pekee, lakini amesimama imara katika imani na utii kwa Mungu, kwa sababu hata anapoambiwa atoe kile ambacho ni the best alichonacho, yani huyu mtoto ambaye ni the best kwa Ibrahimu anaenda kumtoa, lakini tunaambiwa Mungu anaepusha kumtolea sadaka Isaka, anamwekea mwanakondoo aliye pembeni badala ya Isaka. Na hapo sadaka za kutolea watu zikakoma, kwa sababu ilikuwa ni desturi ya wa Mesopotamia kuwatolea sadaka watoto. Basi ikaishia pale, na Mungu alitaka tu kuangalia Ibrahimu kama anamwamini na kama ana imani isiyotetereka ili aweze kutoa hata kile kilicho bora. Ndugu zangu wapendwa, hata sisi katika maisha yetu tunaweza tukapitishwa katika majaribu. Majaribu mengine yanatoka kwa Mungu kama malezi ya Mungu, kama shule ya Mwenyezi Mungu ya kutufunza na kutulea ili tuweze kutenda yale yaliyo mema na kustahimili hata magumu zaidi. Ndio maana ukisoma Yoshua bin Sira sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 9 anasema, mwanangu, ukija kumtumikia Bwana uwe tayari kujaribiwa, maana kama dhahabu inavyojaribiwa kwa moto karibuni, vivyo hivyo imani yenu itapaswa kupita katika majaribu mbalimbali. Na somo hili la tatu ambalo tumelisikia, somo linalovusha Waisraeli katika bahari ya Shamu, hii kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 15 hadi sura ya 15 mstari wa kwanza, tunaona tukio la pekee, ndugu zangu wapendwa, ambapo taifa la Israeli wanavuka bahari ya Shamu, na katika kusakwa nyara Mungu anayatumia maji yaliyokuwa yanawaogopesha Waisraeli kuvuka, yale yale yaliyokuwa yanawaogopesha yanaweka ukuta ili yalinde taifa la Israeli lisiangamizwe na magari ya Farao pamoja na wale walikuwa wanawasaka nyara. Kumbe maji ni kiumbe kiteule. Kwa kweli maji ndio ambayo tunabatizwa kwayo, na hata leo katika dunia kuna wakatekumeni watakaobatizwa katika kanisa Katoliki, kwa sababu pia ni siku ya ubatizo na wanabatizwa kwa kutumia maji. Maji ni kiumbe ambacho napata shida kuelewa kama binadamu anaweza akaishi bila maji. Hata viumbe wengine hawawezi kustahimili kuishi bila maji. Wataalamu wanasema ndani ya ardhi kuna cubic sentimita milioni 326 za maji ambayo yako chini, na hayo yanaweza kufanya evaporation, yakaenda juu yakawa mvua, yakarudi tena chini. Kwa hiyo yanafanya mzunguko. Maji, bila maji hata sisi binadamu hatuwezi hata kuadhimisha misa. Misa yenyewe inaadhimishwa kwa viumbe viwili vitatu, mambo mengine ni maji na divai na mkate unaogeuzwa kwa mwili na divai, na ile maji inachanganywa na divai iwe damu ya Yesu. Basi ndugu zangu wapendwa, Mungu anatumia maji haya kuwalinda taifa la Israeli, lakini pia anatumia ishara nyingine ya nguzo iliyokuwa inawatangulia taifa la Israeli wakiwa wanatembea mchana, wanatanguliwa na nguzo ya moto, na wakiwa wamefikia usiku wanatanguliwa na wingu la moto lililokuwa linaonyesha njia ili wasipate madhara. Yaani ilionyesha uwepo wa Mungu ulio katikati ya taifa la Israeli. Pia kuna malaika ambaye katika somo hili la tatu anarudi nyuma, anawalinda Waisraeli ili wasivamiwe. Ndugu zangu wapendwa, inawezekana huyo malaika akawa ni wewe na mimi. Pengine kuna mtu katika maisha yako alishakutendea ukatamani hata kumuita wewe ni malaika wangu, kwa jinsi alivyokutendea kwa wema, kwa kukulinda, pengine katika kuepusha na hatari mojawapo katika njia yako ya wito wako wa Ukristo hapa duniani. Basi ndugu zangu wapendwa, zaidi ya hizi ishara tunaambiwa Mungu anaweza akakuvusha mahali ambapo hapawezi kuvukika, ni pagumu kwa akili ya kawaida. Na ndio maana neno ya pasha ya Kiebrania, pasha maanake ni kupita juu. Maana Waisraeli, Musa alipoambiwa usinililie mimi, nyosha ile fimbo Yagawe maji, alinyosha fimbo, maji yakagawanyika, taifa la Israeli likapita pakiwa pakavu, kwa sababu ya mamlaka ambayo Musa alipewa ya kuwavusha taifa la Israeli. Ingawa wengine walibisha wakasema hapana, ile ilikuwa ni mambo ya kupwa na kujaa kwa maji. Kwa hiyo Waisraeli walipita pale wakati maji yameenda mbali, wakapita pakiwa pakavu, na wale wa Misri walipita wakati maji yamesharudi yakawameza. Lakini hiyo ni mtu ambaye pengine anakuwa mgumu kuamini ishara za Mungu zilizoonyesha kwamba kwa uwezo wa fimbo ya Musa Mungu alitumia kuwavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Tanzania tunaendelea bado na maombolezo ya hayati John Pombe Magufuli. Ninaona alikuwa kama Musa ambaye aliwavusha Waisraeli wa Tanzania katika bahari ya Shamu, lakini sasa tumepata pia kupata rais mpya pamoja na viongozi mawaziri waliochaguliwa ambao ni kama Yoshua anayewavusha Watanzania katika mto Yordani kuelekea katika nchi takatifu. Tuendelee kuiombea roho ya marehemu ya hayati John Pombe Magufuli na kuombea viongozi hawa wapya waweze kweli kujaliwa maisha marefu, watuongoze na watupeleke katika yale yaliyo mema katika kuishi kwetu hapa duniani. Musa amemaliza kazi yake na Yoshua amechukua usukani aiongoze nchi hii mahali palipo pema na palipo na nafasi zaidi. Ndugu zangu, tuombee hasa katika siku ya leo tunapotafakari hili somo, tusali sana Tanzania, tuendelee kuchochea sala, tujipambanue katika sala bila kuchoka. Nakumbuka Mheshimiwa Monsinyore Deogratias Mbiku aliwahi kusema kwamba Mkristo asiyesali ni mbaya kuliko mpagani, kwa maana kwamba Mkristo anayejua kusali anafahamu sala ni nini, anafahamu wajibu wake, anaweza kusali. Asiposali hamtendei Mungu haki, anakuwa anamkosea Mungu haki. Kwa hiyo sisi leo tunaposherehekea siku ya ufufuko, sio mwisho wa kusali, bali ni mwanzo wa kujipambanua zaidi katika kusali, kupenda ibada ya misa, kupenda sakramenti mbalimbali, kupenda kusoma neno la Mungu. Isiwe tu ni Wakristo wa Jumapili na baadaye tunakuwa Pasaka na tunaishia pale kwenye Pasaka, bali kuendelea sasa kuchochea hiyo ari, hiyo kiu ya kumcha Mungu ambayo imelijaza kanisa hili leo na parokia ya Chuo Kikuu. Endeleeni na moyo huo, ndugu zangu wapendwa, moto unaowaka ndani mwenu hasa wa sala. Musa mwenyewe anawaamsha wana wa Israeli, anamlilia Mungu na Mungu anamwambia usinililie mimi, chukua ile fimbo. Lakini kulia kwa Musa kumsaidia, maana Mungu akamkumbusha chukua fimbo, ina mamlaka. Na kwa kweli hiyo fimbo ya Musa, ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 13 hadi wa 16, kuna wakati wachawi walinyosha fimbo zao, Musa akanyosha fimbo yake pamoja na Haruni. Fimbo yake ilikuwa na nguvu ikameza, maana wale wachawi walinyosha fimbo zao zikageuka kuwa nyoka, na Musa aliponyosha ile ya kwake pamoja na Haruni ikameza wale nyoka, kwa sababu Mungu anaweza yote. Hakuna lisilowezekana mbele ya Mungu, hata kama lingekuwa ni jambo gumu ambalo linashindikana. Kama Yesu amefufuka, ndio muujiza ulio mkubwa zaidi kuliko miujiza mingine. Yaani hata kwa miujiza inayotendeka ya kuponya watu, kufukuza na mapepo, muujiza ulio mkuu zaidi ni huu wa Bwana wetu Yesu Kristo kufufuka katika wafu, kwa sababu ni mara chache unaona mtu anakufa na anafufuka na hafi tena. Yesu amekufa, lakini amefufuka siku ya tatu na hata kufa tena, bali atakuwa amefungua mlango wa maisha mapya, ili tukifa tusiwe tumekufa kwa kutokomea, bali tuishi. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 25 hadi 27, anasema mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Ndugu zangu, tuendelee kudumu katika utii kama ule wa Ibrahimu, utii kama wa Musa anapoambiwa anyoshe fimbo na yeye anainyosha. Hii ni moja ya sifa ya askari bora. Akiambiwa nyuma geuka, anageuka. Nilipokuwa jeshini Mlale JKT, akipita pale akikwambia mguu sawa, unaweka mguu sawa, mguu pale, mguu pale, nyuma geuka, unatembea mbele, tembea, unatembea. Kwa sababu kwa kweli kati ya kitu nilichojifunza kule Mlale Songea, utii kwa afande, hata kama anakuzidi umri, unamzidi umri miaka 10, yeye ana miaka labda 20, wewe ni 30, unamtii kwa sababu ni vizuri utii amri yake. Kwa hiyo sisi ingawa katika kumtii Mungu sio kama tunatii kama jeshini, lakini tunaalikwa tuendelee kutii mapenzi ya Mungu wakati wa uwepo wetu hapa duniani, tutembee katika mwenendo wake. Ndugu zangu, nilikuwa naongea na mama mmoja, Mama Macha, akanieleza habari za Mtakatifu Margaret Maria Alacoque.
Margaret Maria Alacoque alitokewa na Yesu mfufuka, na alipotokewa na Yesu mfufuka, Yesu alimpa moyo wake, akauchukua moyo wa Margaret Maria Alacoque. Margaret alianza hata katika kupumua kwake akaona kuna kitu cha pekee alichokipokea. Lakini kati ya maneno ambayo Yesu alimwambia Margareta Maria Alacoque, alimwambia usiache kutii, ni vizuri kutii. Hakuelewa vizuri, lakini akasema sawa Bwana, nitatii. Kumbe Yesu anamwambia amtii mkubwa wake, mama mkubwa wa shirika. Baadaye Yesu akaenda. Alipoenda mama mkubwa akamkuta Margaret, akamwambia Margaret, naona unafunga sana, kwa hiyo umekonda, naomba ule angalau kiasi fulani, usizidishe mno kufunga. Margaret akapata utata, amtii mama mkubwa wa shirika au amtii Yesu ambaye ni mkubwa zaidi kuliko mama mkubwa. Baadaye akakataa, akasema hapana, mimi namtii Yesu. Akaacha kutii amri ya mama mkubwa. Baadaye Yesu alimtokea tena akamwambia, mbona hujatii? Akamwambia, nilikutii wewe Yesu. Akamwambia, hapana, nilikuomba umtii mama mkubwa wako wa shirika. Akamwambia, basi nakuomba msamaha Yesu. Akamwambia, basi uende kwa padri ukaungame, lakini ni vizuri umtii mama mkubwa wa shirika. Kumbe nataka kusema kwamba hata Yesu anatambua viongozi tulionao, viongozi wa kanisa, viongozi wa serikali. Kama wamechaguliwa kwa njia halali, wanaweza wakawa ni viongozi, ni sauti pia ya Mungu. Ukisoma Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 9, anasema watiini viongozi wenu, maana endapo wamechaguliwa kwa njia halali, basi hao pia ni sauti, ni wawakilishi wa Mungu hapa duniani. Tuendelee kuwaombea viongozi wetu, tuendelee kuwatunza, tuendelee kuombea viongozi wa kanisa na wa serikali, tuwawezeshe kazi yao iwe rahisi katika kutenda, na tuendelee mbele katika ushirikiano ule wa siafu na malkia, ambaye malkia anatangulia mbele, anaangalia kama kuna hatari, anawapasha habari siafu wengine, na wanafuata msafara, wanafanya kazi hata ya kujenga, ingawa ni viumbe wadogo. Wana ile kitu wanaita symbiosis, wameungana ingawa ni viumbe wadogo. Na sisi ndugu zangu, naomba Mungu atujalie tuendelee kudumisha huu umoja mlionao, umoja tulionao katika kutenda kwetu hapa duniani. Ndugu zangu, Yesu amefufuka, na kitu kimoja ambacho tunajiuliza, lile jiwe limeviringishwa, na tunajiuliza Yesu ambaye alikuwa na mwili unaopenya katikati ya mlango uliofungwa, asingaliweza kupita bila kuviringisha jiwe. Bila shaka angeweza kupita bila kuviringisha jiwe, lakini jiwe limeviringishwa ili wale tunaomwangalia Yesu tuamini kwamba Yesu kweli amefufuka. Moja ya ushahidi wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ni kaburi wazi. Kaburi lilikuwa wazi na jiwe limeviringishwa. Akina Maria Magdalena wanajiuliza, nani atakayetusaidia kuviringisha lile jiwe? Maana jiwe lilikuwa kubwa, lilikuwa kubwa mno, tumeambiwa na Injili. Lakini malaika wa Mungu alishakuja akaliviringisha jiwe, akalikalia lile jiwe. Hii bila shaka inatuambia kwamba hata sisi tunapoona matatizo yamekuwa ni jiwe kubwa, matatizo katika maisha yetu yamekuwa ni jiwe ambalo hatuwezi kuliviringisha, yupo malaika ambaye atatusaidia kuviringisha, endapo tutaendelea kusali na kumuomba Mungu atusaidie. Malaika alilikalia tatizo, alilikalia jiwe, na ambalo kila mmoja wetu bila shaka anaweza akawa na jiwe lake, liwe dogo au kubwa, ambalo anamwomba Mungu aliviringishe. Pengine mwingine anaomba kazi, mwingine anaomba afunge harusi, afunge ndoa, mwingine anaomba masomo yake yaende vizuri, mwingine anaomba kazi yake iendelee kufanikiwa au biashara yake ifanikiwe. Tuikabidhi kwa Yesu ambaye ndiye jibu, ambaye ndiye njia, ukweli na uzima, Kristo aliyefufuka katika wafu. Hebu tumwimbie ule wimbo mmoja unaimba, Njoni wapenzi tufanye shangwe, Mwokozi amefufuka, viumbe vyote vyashangilia, Mwokozi, Mwokozi Bwana amefufuka, na tufanye shangwe, tuimbe haleluya, Mwokozi Bwana amefufuka, na tufanye shangwe, Tuendelee kufurahi. Usipofurahi leo, kuna jambo ambalo inatakiwa ujiviringishe. Kwa kweli ni siku ya furaha kwa sababu Kristo amefufuka katika wafu na ambaye ameonyesha kwamba maisha bado yanaendelea. Maisha bado hayatakuwa na kauli ya mwisho kwenye kifo. Kifo hakitakuwa na mamlaka ya mwisho, bali maisha yatakuwa yanaendelea, hasa kwa waamini wanaomwamini Kristo. Hata katika mateso, ndugu zangu wapendwa, na majanga mbalimbali ambayo tunaweza tukawa tunayapitia, mimi naomba tuendelee kuwa na imani. Mungu atafanya kitu bila shaka, tukiendelea kumuomba. Hata korona itaenda kutokomea kwa sababu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tukiikabidhi msalabani mwake na kuifunga kwa mnyororo wa chuma, ambapo Yesu atakuwa ni mshindi. Akalie hilo jiwe kupitia malaika wake, hilo jiwe ambalo lingeelemea mabegani mwetu. Kristo amefufuka kama limbuko la wale waliolala katika wafu, wale ambao wamelala ataenda kuwafufua. Na naomba niseme, kama Yesu hakufufuka, kuhubiri kwetu ni bure. Kama Yesu hakufufuka, hata imani yetu ya Kikristo ingetetereka, kwa sababu sikukuu ya Pasaka ni kubwa kuliko hata Krismasi. Ni sikukuu, ndugu zangu wapendwa, ambayo inaonyesha kwamba Mungu anampa mwanadamu tena maisha ambayo hayataharibika, hayatakaa yachoke, hayatakaa yadaishe, na ni maisha yale ya mbinguni. Ndiko ambako Kristo ataenda baada ya siku 50, 40 atakapopaa kwenda mbinguni kwa Baba. Lakini utaona katika kipindi cha Pasaka siku 40 akiwatokea watu mbalimbali katika Biblia kuonyesha na kudhihirisha ufufuko wake. Kwa mfano wale wanafunzi wa Emmaus ambao aliwatokea wakiwa njiani wamekata tamaa. Wanasema tulitarajia yangetokea mema, lakini hajatokea mema yoyote. Tulitarajia angefufuka, alisema angefufuka siku ya tatu, lakini hatujamuona. Wanarudi Emmaus wamekata tamaa. Pengine wewe na mimi, si ajabu katika jambo lako au langu, ninarudi Emmaus nikiwa nimekata tamaa. Nilitarajia tatizo hili lingetatuliwa, nilitarajia kwamba Yesu angekuja, lakini sasa ameshafufuka na amefufuka siku ya tatu kama alivyosema. Hivi mtu akikwambia kesho mvua itanyesha saa 4 na kweli inanyesha saa 4, si utamwamini huyo mtu? Maana anakwambia kitu kabla kijatokea na kinatokea vile vile. Yesu alisema atateswa, atauawa, lakini siku ya tatu atafufuka, na imekuwa vile vile kama ambavyo alisema. Kwa kweli Yesu ni wa kumwamini. Yesu ni wa kumwamini, na baba yake aliyemfufua katika wafu ni wa kumuinua siku hata siku. Naomba niwasalimu kwa kusema mwacheni Mungu aitwe Mungu, aitwe Mungu, maana Mungu Baba ndiye ambaye amewezesha hili la kuweza kumfufua Bwana wetu Yesu Kristo katika wafu. Yesu ndiye njia. Hata kama nilivyosema katika, ukiweka hili neno kwenye Kiingereza nafikiri ndio linakuwa na maana zaidi kwa wale ambao wanatumia Kiingereza, anasema I am the way, the truth and the life. Kwa kweli anatumia kitu anachokiita definite article, the. Hatumii a way au a truth or a life, bali the. Kwa kweli ukitumia definite article ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi na kinafahamika zaidi kuliko unaposema a way. A way ni njia ambayo unapita lakini pengine huifahamu, lakini ukishaweka the ina maana au ni kitu maarufu au ni kitu unachokifahamu. Na kwa kweli Yesu kwa Waingereza wameiweka vizuri zaidi kuliko Kiswahili chetu kidogo samani, kwa sababu anasema I am the way. Sisi tunasema Yesu ni njia, ukweli na uzima. Huyu Yesu, ndugu zangu wapendwa, ni beacon ya matatizo yote. Yesu ni kikomo cha matatizo yote. Huyu Yesu ni uzima wenyewe, na anapokuwepo Yesu hakuna kifo. Ona, alivyoenda kwenye kaburi la Lazaro akatamka tu, Lazaro njoo. Lazaro alitoka akiwa na sanda yake, akiwa hai. Kwa hiyo anapokuwepo Yesu alisema DL Moody, akasema tafuta katika Injili, na naomba nikupe hiyo kazi siku hii ya leo, ukasome Injili yoyote yote, Biblia nzima, kama utakuta mahali ambapo Yesu anahubiri mahubiri ya mazishi. Ukipata uje nikupe, tutakusaidia 50,000 zawadi. Hakuna mahubiri ya mazishi ya Yesu, maana anapokuwepo akitamka. Hata ukiangalia kwenye Injili ya Luka sura ya 7, ile sura ya 7 alimfufua mwana wa Naimu, yule binti Naimu alikuwa amekufa, na Yesu tena kwa kukaa mbali tu akamwambia nenda zako, binti yako atakuwa amefufuka. Alipoenda akakuta amefufuka, ameshafufuka saa 7 kamili mchana. Kwa hiyo anapokuwepo Yesu, anaposema LD Moody, anasema kuna maisha. Maana ndio maana tunasema Yesu ni njia, ukweli na uzima. Tukimwamini na tukiendelea kumuita, ndugu zangu, hata mwili huu ukiachana na roho, bado mtu ataendelea kuishi. Kifo kinachotisha zaidi ni kile kifo cha pili, kifo cha roho inapoenda jehanamu. Hiyo kifo hicho ndio kinatisha, maana akiweze tena kubadilishwa Na ni kifo cha milele. Lakini kuachana kwa mwili na roho, bila shaka tunaona kila mara tunazika, watu wanakufa, lakini kama mtu akifa katika Kristo, katika imani ndani ya Kristo, anaendelea kuishi na tunaendelea kumwombea kwa neema ya Mungu na kwa huruma ya Mungu apate kibali, kwa sababu ya kibali cha ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kilichokuwa sasa ni mlango wa geti jipya la Yerusalemu mpya ya mbinguni. Maisha yetu yasichoke wala tusikate tamaa. Ndugu zangu wapendwa, tumeumbwa kwa ajili ya Mungu na tumeumbwa ili baada ya safari hapa duniani turudi nyumbani kwa Baba. Hata ukiangalia mashahidi mbalimbali ambao walimshuhudia Yesu baadaye, kwa mfano ukichukua wale mashahidi wa Uganda, alianza Joseph Mukasa, ni shahidi wa kwanza wale ambao mmeenda pale Uganda, na akafuata kuchukua usukani anaitwa Karoli Lwanga. Ule ujasiri wao, walikuwa ni makatekista, lakini Bruno alipokuwa anamalizia kuuawa alitamka maneno haya: unaweza kuchoma miili yetu, lakini hutaweza kuzichoma roho zetu. Ni katekista huyo, lakini ana ujasiri wa kutetea imani yake bila kuiacha hata mbele ya kifo. Ndugu zangu wapendwa, ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo utupe ujasiri wa kuitetea imani yetu katika matatizo mbalimbali. Sasa Yesu ametobolewa misumarini, misumari ya sentimita 6 kwenye mikono na miguu, amepigiliwa taji la miiba msalabani, lakini wewe ukiumwa na jino tu unalalamika mwezi mzima. Ukipata tu mafua pengine unalalamika. Lakini Yesu, ona mateso aliyopata mliposhiriki ibada za Ijumaa na mateso ya njia za msalaba. Kwa kweli unaona anaanguka na msalaba, anainuka na anaanguka mara tatu Yesu mpaka anatemewa mate na fedheha, mateso hata mengine ya kisaikolojia, lakini bado anastahimili. Ndugu zangu wapendwa, tuendelee kuyashinda mateso yetu kwa njia ya neema ya Mungu, tuendelee kuyastahimili na kukabiliana nayo hata katika uaminifu wa wito wetu kama hawa makatekista walivyojitahidi. Ndugu, kumtafuta Yesu ni jukumu la kila mmoja wetu. Na hata katika Injili ya leo, Yesu yule malaika anauliza kina Maria Magdalena, mnamtafuta nani? Mnamtafuta aliye hai katika wafu, ametangulia kwenda Galilaya. Bila shaka ukiangalia binadamu kuna kitu anatafuta. Hata kichwa chetu kilivyoumbwa kimeumbwa kama alama ya kuuliza. Nimeweka hivi kichwa hapa na pua na mdomo kama alama ya kuuliza. Binadamu ni mdadisi, anatafuta kitu fulani. Pengine anaweza tu kukosea katika kutafuta kile kinachodumu, lakini ile kiu Mungu ameipanda ndani yetu kwenye ile inner imperative ambayo inatuelekeza kumtafuta huyo Yesu. Hata kuna Wayunani katika Injili ya Yohana sura 12 mstari wa 20 hadi 23 waliokuwa wanasema tunataka kumuona Yesu, wanataka kumuona Yesu. Ndugu zangu, hata ninyi walimu pamoja na wanafunzi, naomba nishuhudie kwa kusema watu wengine wa kawaida wanapowaona ninyi wasomi pamoja na paroko wenu Msimimbiku na Fadha na masista na wengine mnapomtafuta Mungu, bila shaka mnahubiri mahubiri tendaji. Si lazima kusimama hapa mimbarini, lakini unapoonekana hata umepiga hatua ya elimu na bado unanyenyekea kumtafuta Mungu, kudeki kanisa, kulipa zaka, kuimba kwaya, kushiriki jumuiya ndogo ndogo, hii ni ushuhuda tosha ambao unathibitisha unyenyekevu wa mja. La sivyo mngekuwa na kiburi cha uzima kwamba mimi najiweza, mimi nafahamu mambo yote, lakini hamna kile kiburi cha uzima kwa sababu mnamtafuta Mungu. Ndio maana tuko hata usiku hapa, kwa sababu tunayemtafuta ni Yesu mfufuka, kama kina Mariamu Magdalena. Na usifu ukarimu wa Mariamu Magdalena, wanaona Yesu ameshakufa, lakini kwao bado wanamthamini. Wanaenda na manukato, wanaenda kaburini waupake mwili wake. Hawakujua kama malaika angewaambia ameshafufuka, lakini japo kuwa amekufa bado wanamthamini, bado kwao ni Bwana wao na Mwokozi wao. Wanaenda kutunza ule mwili wao. Waingereza wana msemo unaosema out of sight, out of heart. Lakini kwa waamini wanaopendana, out of sight is not out of heart. Yaani kama yuko nje ya macho humuoni, humthamini. Na ni kawaida kibinadamu, kama mtu humuoni hapa karibu, si hata ukamsahau. Lakini hata tunapokuwa hatuwaoni wapendwa wetu waliotangulia mbele ya haki, na tukianza na Yesu alivyokuwa ametangulia, hawa kina Mariamu Magdalena wanatuambia kwamba tuendelee kuwathamini, tuendelee kuwapenda kwa sababu bado ni wa thamani katika maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa, Ukristo huu tuliopewa kama cheo chetu cha Ukristo sio kitu cha kuvaa na kuvua, ni kitu endelevu, ni imani endelevu ambayo tunatakiwa tuendelee bado kuifanyia kazi.
Mimi napata picha wakati tunapotumia zile sahani zinazoitwa disposables kwenye catering. Chakula kinapoletwa kimewekwa kwenye zile sahani za disposables. Kikiwekwa pale kwenye sahani zile za disposables, mara nyingi tukishamaliza kula zile sahani hazitumiki tena mara ya pili, zinakuwa wanaziweka kwenye dustbin, wanaenda kuzitupa. Imani ya Kikristo sio kama disposables, sio kama zile sahani za makaratasi ambazo tukishazitumia tunazitupa pale. Sio kama koti ambalo tunalivaa wakati wa baridi na wakati wa joto tunalivua, bali ni jambo endelevu ambalo tunamwomba Mungu aendelee kulibariki, litupelekee kupata baraka ya kuwa watakatifu, kwa sababu sasa Yesu amefungua mlango wa utakatifu. Uhusiano wetu na Yesu uwe ni ule uhusiano wa moja kwa moja, uhusiano wa mara kwa mara, sio mara kwa mara niseme wa daima, na ndio yetu ya ubatizo wetu iwe ni ndio ya daima. Hata wakati watoto wanabatizwa tunawaambia tunamkataa shetani, tunamkataa na mambo yake yote tunayakataa, na fahari zake zote tunazikataa, kwa sababu Yesu amefufuka. Tumeshapata sabuni ya Roho kwa nguvu ya damu yake azizi, tunakombolewa, tunatakaswa na tunatiwa nguvu ya kuwa watakatifu kama yeye mwenyewe. Watu wengine tunapokuwa na ibada, hata katika mambo madogo madogo, Mungu anakutana nasi kama kusali hata breviary. Nasikia kule Marekani hata mtu wengine unakuta anabeba breviary. Breviary ni ile kitabu cha sala cha watawa, wanasali watawa, masista labda na mabruda, lakini unakuta akifika kwenye zile traffic lights anachukua kile kitabu anafanya sala, anasali ile sala. Au rozari, akiwa kwenye traffic light, yuko kwenye gari anaendesha, kwa sababu magari yanasimama muda mrefu pale, anasali hata rozari au anasali angelusi kwa kuendelea kutunza ile hofu ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, kifo cha Yesu kilichokuwa kifo kombolevu ambacho kimeshinda vifo vingine vyote kitutie nguvu. Ni sisi ambao tunatakiwa kusema leo, kifo, ku wapi ushindi wako? Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56 anaposema kifo, ku wapi ushindi wako? I wapi sumu yako? Nakumbuka kulikuwa na baba mmoja alikuwa anasafiri na mtoto kwenye gari. Bahati mbaya nyuki akapenyeza akaingia kwenye kioo cha gari akamng'ata mtoto. Alipomng'ata mtoto, unajua nyuki anapouma anaacha ile mrija fulani ambao unaweka ile sumu ili mtu avimbe. Basi baba mara moja akatoa ule mrija wa nyuki akamwambia mtoto, usiogope, don't worry. Akamba, kwa sababu baba alikuwa makini na mtoto wake asivimbe kwa sumu ya yule nyuki. Hata Mungu Baba alisema katika Zaburi ya 16 anayosali Daudi mstari wa 10, maana Mungu hataacha nafsi ya mtumishi wake ione uharibifu. Na bila shaka kwa wabatizwa Mungu hataacha nafsi ya watumishi wake, nafsi ya wabatizwa wake ione uharibifu. Na ndio maana Paulo anadai kuuliza, kifo, ku wapi ushindi wako? Ku wapi sumu yako? Kifo hakina tena kauli ya mwisho, ingawa hakizoeleki, ingawa hakina kalenda, ingawa kinakuja bila kupiga simu, lakini hakina mamlaka. Kifo ni simba, lakini ni simba aliyefungwa na mnyororo wa chuma, hawezi tena kufurukuta kwa mwamini anayeamini juu ya Yesu Kristo mfufuka. Tuendelee kumuita Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie, tumtaje Bwana wetu Yesu Kristo aliye Mwokozi, aendelee kuongoza njia zetu, atubariki kufanana naye hata katika mateso, kama yeye alivyoshinda mateso, na sisi tuweze kustahimili kuyashinda mateso na hatimaye kupata utakatifu wa mbingu. Tumsifu Yesu